Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa vidani vya Babu Haji, wapenzi wa pete za Babu Haji Soda ya Ngeni, asante sana. Na pia wapenzi wa mambo yangu mbalimbali, inshallah, pete, vidani, fimbo, vitabu vikubwa, asante sana. Kwa wale mliokuwa mkihitaji kitabu cha wafu, sasa hivi kimekwishne, inshallah mpaka baada ya kama wiki moja au mbili, inshallah kitakuwa tayari tena. Asante sana. Leo mada yangu nawaleteni fimbo ya ajabu, ambapo kila siku ninapanda ngazi, kila siku ninapanda ngazi kutokana na mahitaji ya watu. Watu wanahitaji vitu ambavyo viko konki kabisa, inshallah, na nimewaleteni fimbo hii ambayo ni fimbo kubwa sana, fimbo yenye nguvu, fimbo ambayo fimbo hii ina rangi tatu. Ina rangi nyekundu, nyeusi na nyeupe, ambayo nyeusi inawakilisha sisi binadamu, pia inawakilisha ardhi na pia vile vile inawakilisha uoto wetu, pia inaweza kuwakilisha udongo, inawakilisha udongo. Asante sana, wabeja sana, asante sana na wabeja sana kundegeleka Soda ya Ngeni. Asante sana. Na pia vile vile kuna rangi nyekundu ambayo inawakilisha viumbe, inawakilisha viumbe, inawakilisha moto, pia inawakilisha upepo vile vile. Na kuna rangi nyeupe ambayo inawakilisha amani, inawakilisha maji pia vile vile, japo iko kwenye blue lakini na yenyewe inawakilisha maji, inawakilisha amani na uponyaji. Asante sana. Na nyoka wetu ambaye ametengenezwa katika fimbo hii ni nyoka ambaye ana rangi nyeusi ya kuwakilisha kuwa yeye hawezi kupaa, bali yeye anatembelea chini, ila kazi yoyote anaweza akafanya. Kazi yoyote anaweza akafanya. Fimbo hii ina kazi nyingi. Kazi ya kwanza ni kazi ya uponyaji. Kazi ya pili ni kazi ya kuituma mahali kwenda kufanya jambo. Kazi ya tatu ni kazi ya kuponya mgonjwa. Kuponya mgonjwa. Kazi ya nne, mahali popote palipo na fimbo hii, hakika mchawi hawezi kukanyaga. Kazi ya tano, fimbo hii inaweza kufanya mambo ya upendo, mambo ya mahaba, kuiagiza mahali kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya kumuita mtu au akupende au kazi namna hiyo. Pia hata mtaalamu unaweza ukaitumia pete hiyo. Asante sana, fimbo hiyo. Na pia vile vile katika upande wa kuponya, basi unaweza ukaitumia kwa mgonjwa kuishika na kusema maneno, kama ana sheitani au ana jini, yule jini anaweza akapanda na akaanza kusema kitu ambacho anachokihitaji au kama alitumwa, na kumuondosha pia kwa kutumia fimbo hiyo hiyo. Fimbo hii ni kiumbe ambaye anaitwa Zarabanda. Fimbo hii ni kiumbe ambaye anaitwa Zarabanda. Ina dawa maalum na imezikwa mahali maalum, na inafanya kazi sana hasa kwa waganga. Inafanya kazi haswa kwa waganga. Kama unahitaji kutumia katika kuvuta wateja, pia unaweza ukatumia fimbo hii ya Zarabanda ambayo ni fimbo mpya kabisa kuliko ile fimbo ya mwanzo. Fimbo hii itauzwa shilingi 400,000, lakini ninatoa ofa kwa fimbo 100 kwa shilingi 150,000. Zikiisha kama siku 2, kama siku 3, kama wiki moja, basi zikishaisha zitarudi kwenye 400,000. Asante sana. Pia vile vile fimbo hii unaweza ukaitia katika kona ya ukuta, kisha ukazima taa, kisha ukawasha udi nyuma yako, ukatizama fimbo hiyo Huku umefunga macho na wakati huo unataja majina ambayo yako katika kitabu chake. Hakika utaona ajabu itakachokuonyesha fimbo hiyo. Kama kuna uadui, kama kuna jambo la aina yoyote, utaonyeshwa na fimbo hii. Zarabanda, huyu Zarabanda ni mzimu au ni jini ambaye yeye ni wa porini. Chakula chake utajua katika kitabu chake. Fimbo hii ina kitabu chake, na pia fimbo hii ni mzuri sana katika kutibia, au wewe mwenyewe ukihitaji kuweza kumpandisha Zarabanda. Unapopewa fimbo hii, kuna tarasimu ambazo unapewa. Kuna tarasimu mbili ambazo zimo ndani ya hiyo fimbo, ndani ya hiyo fimbo ambazo utajifukiza. Ukisha, kama unahitaji sasa kwamba Zarabanda ingie ndani ya mwili wako ufanye naye kazi, utajifukiza tarasimu hiyo na utakuwa na nguvu naye Zarabanda. Unahitaji kuota kitu chochote, basi weka karibu na kitanda chako, kisha taja maneno hayo, hakika Zarabanda atakujia na kukuonyesha unachohitaji kuweza kukifahamu. Wabeja sana. Hii ni njia moja ambayo ni nzuri sana kwa matabibu, kwa wale wanaotumia tiba za kimajini na za kimiti pia. Masharti yake siyo makubwa. Masharti yake usiiguse ukiwa umefanya mambo ya upendo, na pia vile vile ni kiumbe ambaye unaweza ukamuita live bin chenga na akafika kabisa. Utafanyaje? Basi kitabu chake kipo, kitakuelewesha ni jinsi gani utaweza kufanya ili kuweza kumiliki vizuri huyu Zarabanda. Wabeja sana na asante kumili. Hizi fimbo zitawasaidia sana. Soda yangeni, ninaaminika sana, ninapendwa sana. Asiyenipenda ni mchawi, ni mwizi, ni mpigaji, lakini inshallah vitu vyangu vinawasaidia sana. Ndio maana watu bado wanaendelea kuvinunua, watu bado wanaendelea kuvitafuta. Fimbo hii ina siri kubwa sana. Chini yake kuna plastiki lililovalishwa, ndani yake limevalishwa plastiki. Sasa katika hilo plastiki lina siri yake na lenyewe. Ndani mle kuna vitu, usije ukalinyoforoa ukalibandua, utakuwa umemwaga vitu vilivyoko huko chini. Asante sana na wabeja sana kuna katika Saoda Ngeni, na pia vile vile tutaendelea kujulishana vitu gani vingine vinaweza vikawa vimetoka vizuri zaidi na zaidi. Lakini 400,000 fimbo, lakini utafanyiwa ofa kwa 150,000 kwa fimbo 100. Ina maana zikiisha inarudi kwa shilingi 400,000. Asante sana. Na zile za 300,000 bado zipo, na hii ipo, ndiyo imekuja upya. Asante sana, tazidi kuwashereheshea matumizi ya hii fimbo, na pia nitazidi kuelewesha ni jinsi gani unaweza ukaitumia katika mahaba na upendo, japo kitabu chake kinaelezea vizuri. Na pia unaweza ukanyanyua kabisa na ukamuona nyoka anatembea, na ukamwagiza unapotaka wewe kwa kutumia jina la Zarabanda na mwingineo. Asante sana. Wa bihaqi birhati wa kalil wa tatrih wa turan wa musjar wa bazjar wa qab tarqab barhasha almashi khutul qad naud. Hizi ndizo zimesomea fimbo yetu pamoja na abjadin hawad hutika almani sakhfash qarashati takhadha. Asante sana, wabeja sana. Goodbye.